WanawakeLive.
Katika ajenda yetu nyingine ndani ya WanawakeLive ni kuhusiana na kundi la wafanyakazi wa majumbani. Kundi hili kwanza ni kundi ambalo limesahaulika au limetelekezwa au mchango wake hauthaminiwi au tumelidharau kupita kiasi, lakini ukweli ni kwamba kundi la wafanyakazi wa majumbani thamani yao ni kubwa, majukumu yao ni makubwa. Jambo yani namna ambavyo tunawathamini na kuwachukulia ni tofauti na ule mchango wao ambao wanautoa katika maisha yetu, ndani ya familia zetu na jamii kwa ujumla. Sasa mimi napenda nipate mrejesho kwa kuwa tumekuwa tukizungumzia masuala ya wafanyakazi wa majumbani. Wewe kwako, mfanyakazi wa kazi za nyumbani, unamtazamaje? Unamchukuliaje? Hebu tuwasiliane kupitia namba zetu. Unaweza ukatu WhatsApp, unaweza ukatuma message, au unaweza ukachati kupitia Instagram, Facebook au Twitter. Ukatuambia kwako wewe, mfanyakazi wa kazi za nyumbani ana mchango gani, au unamchukuliaje, au unamthamini vipi? Na changamoto mbalimbali ambazo unazifahamu kuhusiana na wafanyakazi wa kazi za nyumbani. Lakini kwa wale wafanyakazi wa kazi za majumbani, kwa kweli tunapenda kusisitiza ya kwamba ni wakati wa kujitambua, kufanya kazi zetu kwa weledi. Pale tunaposikia mafunzo tuweze kuyazingatia, tuweze kuheshimu kazi zetu ili na sisi tuweze kuheshimiwa. Huwezi ukaheshimika kama wewe mwenyewe hujiheshimu. Huwezi ukathaminiwa kama wewe mwenyewe hujithamini. Kwa hiyo wafanyakazi wa majumbani tujitambue. Na kwa wale ambao hawana kazi, wamekaa majumbani, wanazurura mitaani, mimi nasema hii kazi mimi imenitoa. Mimi kama Joyce Kiria nimeanzia kwenye kazi za nyumbani. Kwa hiyo kuna fursa ya kufanya kazi za nyumbani. Tunawakaribisha wote ambao wanahitaji kufanya kazi za nyumbani. Lakini tueleze, wewe kwako mfanyakazi wa kazi za nyumbani una mtazamaje? Na wewe ambaye unafanya kazi ya nyumbani leo unajichukuliaje? Unaifanyaje kazi yako? Na mwisho tunawashukuru sana Trust Clinic ambao wameamua kuwadhamini wasichana ambao wanafanya kazi za majumbani kwa ajili ya kucheki afya zao, hasa kwenye afya ya uzazi. Kuna wengine wanapata maumivu wakati wa hedhi na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo kupitia Trust Clinic tunawashukuru sana kwa kushirikiana nasi bega kwa bega katika kuwahudumia wasichana ambao wanapitia katika programu yetu bure.